Karibu sana Karume jijini Dar es Salaam kuelekea dabi ya Kariakoo. E bwana, tupo na washabiki wa Dar es Salaam Young Africans na washabiki wa Simba Sport Club. Tupate maneno kidogo, maneno machache toka kwao kuelekea gemu hiyo. Kitu gani wanaona, kitu gani ambacho wanacho? Nitakuwa ni gemu tafu kwa hakika. Vile vile, hebu twende tukaone hapo katika kijiwe cha kahawa, kijiwe ambacho kipo ndani kidogo hapo mbele, ukienda utakuta mashabiki wa Simba na wa Yanga kutoa cheche zao, kutoa dukuduku yao kuelekea game ya tarehe 8. Dabi ya Dar es Salaam ni dabi ya Kariakoo, ni dabi ya Afrika Mashariki na Kati ambayo itakutanisha klabu ya soka ya Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans saa 1:15, na Pirato atakuwa ni Ahmed Arajiga kutokea Manyara. Karibu sana Karume.
Kwanza kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni mwenyekiti wa kijiwe chetu ambacho kinaitwa Karume Center Coffee ambacho kinashirikisha mambo mbalimbali ya kijamii, mambo ya burudani na kama unavyoona na michezo. Hii tunaelekea katika mechi ya tarehe 8, mechi ambayo haichezi saa 11, inachezwa saa 1:30. Na ukiangalia katika takwimu za kiutu uzima, saa 11 siku ya Jumamosi ni ya Yanga, saa 1:30 siku ya Jumamosi ni ya Simba. Hiyo ni ya kwangu mimi ambayo nasafiri nayo katika kuelekea mechi hii ya tarehe 8. Kwa hiyo nina imani kabisa wana Simba wenzangu ambao mnafuatilia Simba, ambao mnatufuatilia katika YouTube hizi, mimi naamini kesho kutwa Mungu akipenda tukijumuike, tununue tiketi tukaujaze uwanja. Yanga hatoki, ni zamu yetu sasa. Zamu ya Yanga ishafanyaje? Ishaisha. Ndio maana unaona Yanga wa baridi, Simba wa moto. Kwa sababu gani? Tayari tuna kitu ambacho kinatuchagiza kuelekea katika maisha ya mpira wa miguu na dabi ya Tanzania.
Kuelekea adhabu ambayo amepewa Ali Shaban Kamwe, meneja wa mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans, kwa upande wenu mnafaidika kwa asilimia ngapi kuelekea mechi ya Jumamosi?
Ni ubaya bwela. Yaani alikama kufungiwa maana yake ile sera yetu ya ubaya bwela imefanyaje? Imezidishwa. Na furaha yetu wana Simba ni kwamba tayari tushapiga Yanga nje ya uwanja baada ya kutokea bani, japokuwa TFF mpaka leo wanalinda linda kidogo zile busara, hawataki kutangaza, lakini sisi tunajua kwamba Ali Kamwe kashafungiwa. Sasa hii kwa sababu tuna sera ya ubaya bwela, ndio tumemuonyesha Ali Kamwe, wewe huna sera ya michezo, sisi tuna sera ya michezo endelevu ya ubaya bwela. Angalia imemtafuna mwenyewe Ali Kamwe. Na hii tayari tushafunga Yanga nje ya uwanja goli 3-1. Ndani ya pichi inawezekana hata 5, lakini nje ya uwanja kwa swala hili imetufurahisha sana na tumeshafunga Yanga tayari nje ya uwanja. Kwa hiyo ni kwetu ni burudani na starehe kwa mwana Simba yoyote.
Kutokana na kipigo anachotoa Dar es Salaam Young Africans kwa timu nyingine za NBC Premier League, hivi uogopi kipigo kikubwa kinachoenda kwa wenzako?
Kwa sasa hivi Yanga wamechoka. Yanga sasa hivi wamechoka, kuanzia uongozi wa juu wa Yanga, kuanzia wachezaji wa Yanga mpaka washabiki wa Yanga. Na ili uamini wamechoka, angalia hata hapa tulipo, 90% tuko Simba, 20% ni Yanga. Na ili ukubali, sikiliza vibe hili. Ubaya! Ubaya! Simba! Asante. Alafu njoo na mtu wa Yanga aje aipe hii. Alafu usikie kama utasikia watu wawili ambao watasingizia huu mwezi ambao hauna hata sababu moja ya kusingiziwa. Tuacheni kusingizia mwezi huu jamani. Tufanyeni kazi, tujiaminishe, tuangalie nani ataujaza uwanja wa Mkapa kesho kutwa.
Majina naitwa Mohamed Zuberi, napatikana mitaa ya Karume, ndio sehemu zangu za ofisi zilipo. Naitwa mzee wa Cuba.
Mzee wa Cuba.
Yeah.
Kwa nini mzee wa Cuba bwana?
Wanaelewa kwenye fact, sababu ukisikia mzee anauza kipande cha ardhi ili kijana wake ukasome, maana yake mzee ameshaona kwenye kichwa kuna kitu. Sababu Waswahili wanasema mtoto mwenye akili ndo anafungua pochi ya mama. Yaani mama anatoa hela asubuhi au asubuhi kumpa kijana yule mwenye akili shuleni. Sawa? Hawezi akampa mtoto ambaye hayuko 100% akili haziko sawa, akampa hela yake, anajua hamna kitu. Ni bora anunue mbuzi afuge.
Sawa, wana Simba wameonyesha kujiamini sana kuelekea mchezo wa Jumamosi. Unawaambia nini na unadhani kujiamini kwao kunatengenezwa na nini?
Asante. Unajua matajiri duniani siku zote hawawi wengi, wanakuwa wachache. Ndio kama Dar es Salaam Young Africans kwa hapa walivyo. Wanajiamini sana Yanga. Yanga ni kama tajiri. Ndio maana hata hapa uaga tunaondoka tunaenda kukaa sehemu yenye amani. Kwenye baridi tunapigwa na upepo, ukienda huko hiyo ni kambi ya Yanga. Sawa, utachukua madini mazuri mpaka utafurahi. Lakini hapa tunawaachia ndugu zetu nao wajimwambafai kwa sababu wamekosa amani ndani ya misimu minne mfululizo. Sawa? Kwa hiyo tutapokaa hapa tukawa tunawakabia juu. Sawa? Maana yake wanaweza unaona nimepanda tu kwenye membari hapa, naona watu wanaanza kupungua sababu wanajua. Kwa hiyo ni kuaminishe tu kwamba si kwamba labda tunaondoka hapa, hapana. Sisi huaga mara nyingi kazi zetu ziko hapa hapa. Inaweza ikawa mtu imetokea kazi unaenda kufanya unarudi, unaenda kufanya unarudi. Sawa, ndio maana tuko hapa. Lakini kwenye maandalizi mazuri Yanga na maandalizi mazuri kuliko Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu Yanga timu yake haina maingizo mengi kama Simba. Ndio maana Simba watakwambia tunajenga timu, na hawajui kwamba timu haijengwi, inayojengwa ni nyumba, lakini wao wanaamini kwenye kujenga timu. Sawa? Sasa kama unajenga timu mpaka msimu unaisha, maana yake wewe huna timu nzuri, kwa sababu kuna slogan zaidi ya mbili mpaka tatu watatumia hapo. Wakifungwa hiyo tarehe 8 watakwambia tunajenga timu. Wakipata sare watakwambia tumejitahidi. Sawa? Wakipata matokeo ambayo sio rafiki kabisa, sawa, kuna hoja zingine wataleta. Sasa hivi hapa kuna watu wanakuja wanakuambia bora Ally Kamwe afungiwe. Sasa hawajui kama akifungiwa Ally Kamwe kuna nani anakuja. Sawa? Yaani wao wanashindwa kupiga, yani kupiga kuchallenge akili zao kwamba kama atafungiwa Ally Kamwe akaja Manara, bora nani? Kwa sababu Manara haongei bali anahutubia taifa akiongea. Mimi binafsi naipenda Yanga, lakini kwa asilimia 25. Umeona? Asilimia zilizobakia zote na uachia mpira ufanye kazi yake. Ndio maana hata tulivyofungwa mechi mbili mfululizo, mimi sijapata hali mbaya. Sawa? Lakini kuna watu wanapenda kwa asilimia 100. Sawa? Utakuta huyo stroke kwa maana Muhimbili Mloganzila kifo. Unaona? Sasa ndio hawa wana Simba wengi. Sawa? Hakuna mtu wowote wa Yanga aliamini kwamba Tabora anatoka kule na anakuja kumfunga Yanga Afrika hapa. Hakuna. Lakini mpira umeamua kwa sababu umekosea, sawa? Na wale wanakuja vizuri, wamejiandaa vizuri, wanakufunga. Si ndio? Sasa kama unapenda kwa asilimia 100 utajikuta unaumia.
Sawa, neno la mwisho kwa wanasimba ambao tayari wamejiaminisha kwamba wanaenda kushinda mchezo wa Jumamosi.
Nawaambia kwamba watakutana na watu makatili sana, kwa sababu kuna mtu mmoja haimbwi sana, lakini ana namba nzuri kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi kuu, Prince Dube. Sawa? Ni mkatili sana anapoliona, anapomwona golikipa. Kwa hiyo nawaambia kwamba waende na asilimia 20 kwenye mchezo huo kwamba wanashinda. Sawa, asilimia 80 wamwachie Yanga Afrika. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ana timu ya mpira, sio kikundi cha watoto. Si umenielewa? Simba ana kikundi cha watoto. Sawa? Yanga ana timu ya mpira. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa kikundi cha watoto na timu ya mpira. Ndio maana wakipata matokeo mabovu wengi wanaona kwamba ndio mwisho wa kupoteza ubingwa.
Hapa Karume natambulika kwa mzee wa kijiwe, mshauri wa kijiwe cha Karume Coffee Center. Ni watu ambao tumedumu hapa zaidi ya miaka 10 katika kijiwe hiki cha Karume Coffee Center, na hasa kuzungumzia mambo ya michezo na washabiki mbalimbali, na ndo kijiwe pekee Tanzania ambacho kinakusanya washabiki wa Simba na Yanga kindakindaki.
Nini kinawapa ujasiri kuelekea mchezo wa kwenu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans?
Ujasiri tumeanza kuwapiga nje ya uwanja. Wako wapi washabiki wa Yanga African hapa? Wako wapi? Unawatafuta? Simba! Simba! Hebu mtangazaji nani hapa, hiki ni kijiwe cha Simba na Yanga. Hebu amsha kwa Yanga, da Yanga African. Amsha, hebu usikie sauti.
Haya jamani, wana Yanga, gusa achia.
Unaliona hii? Haya mazingira mtangazaji, mwandishi wa habari, angalia mazingira yalivyo hapa. Huwa wanajaa hapa. Hii meza wanaiongoza wao. Simba wanakuwa 10, wao wanakuwa 15. Leo wako wapi? Maana yake wameshaanza kupiga ramli kabla ya kuingia kwenye pitch. Yaani ni game ambaye mapigo ya moyo kwa da Yanga African yapo karibu 80% mapigo ya moyo.
Sawa, neno moja na la mwisho kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamejifungia nyumbani na hawaonekani katika kijiwe.
Mimi nawaomba kwa sababu hiki ni kijiwe cha kuongea mpira, hakuna anayepigwa ngumi, ni hoja tu za kuangalia timu zikoje, pichi itakuwaje, tushauriane, wasiendelee kukimbia kijiwe kwa sababu hiki ni kijiwe mama. Kwa hiyo kikibakia tu na watu wa Simba, bado ule utani wa Karume wa Simba na Yanga hautapatikana. Mbona walitufunga walitununulia maandazi 10 10 hapa, tunakunywa na juisi hapa, ni utani. Sasa wanajifichia nyumbani, wanaogopa nini? Ina maana hata ukipigwa goli 2 zinawatosha. Shida iko wapi?
Kwa nini wapate unyonge namna hiyo wakati hili ni gozi lilizopuliziwa upepo ndani? Wanaweza wakashinda pia, wasijitie wanyonge. Da Yanga African Karume Coffee Center, njoni, njoni tuongee mpira.
Nianze kwa majina, naitwa Ezra Kiusa maarufu hapa Karume kama Masai mpenda Yanga. Labda niendelee moja kwa moja kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 8.
Tukielekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 8, ni dabi ambayo inahusishwa na Machi 8. Kumbuka Machi 8 iliyopita ulimwadhibu, Machi 8 iliyopita alikuadhibu. Kwa upande wako Machi 8 hii inakujaje?
Machi 8 hii ni nzuri, na ndio maana unaona mashabiki wa Yanga hawana pressure. Waliokuwa na pressure hapa ni Simba, na ndio maana kila mahali wamefanya kampeni. Sisi hatuna kampeni, maana Simba ni kama mwembe wetu wa uani, tunauchuma kama tutakavyo. Ameshapigika mara 4, hii ya tano anaenda kupigika tena. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi wala hatuna pressure. Mechi hiyo tunaenda kucheza. Tukifungwa na Simba ni kama furuka tu. Yaani imetokea bahati mbaya kwamba tukifungwa na Simba, maana yake Simba ni sawa kama vile Tabora walivyotufunga. Yaani na wewe mwandishi unajua kabisa aliyopita hapa amesema yeye ni underdog. Sasa underdog akaenda kumfunga mkubwa, yani kama bahati mbaya.
Uogopi baya bwela?
Yaani siogopi ubaya bwela, yani gusa achia twende kwao. Atapigika tu huyu. Kwa hiyo Yanga ni gusa achia twende kwao. Yaani huyu ameshakuwa mwembe wetu wa uani, labda ajitahidi kuvunja ndoa. Haya, achani talaka hii. Akatae uteja. Lakini kwa kipindi hichi Simba hana maajabu kwa Yanga. Yaani ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na wa Simba kuna utofauti mkubwa.
Shemeji Stephane Aziz Ki.
Yaani tangia Stefano aoe sasa hivi ndoa ya halali. Zamani alikuwa anazini, lakini sasa hivi ameoa ndoa ya halali, ana nguvu. Yule mama anampikia supu samaki wale pweza wa baharini wa feri. Baba ana nguvu yule mtu sasa hivi unaona matisho yake. Yaani ana nguvu maradufu, kaongezeka maradufu. Sasa hivi amsosi mkubwa, ugali mkubwa, akija uwanjani ana nguvu zote. Kwa hiyo Aziz Ki yuko kwenye, amerudi kwenye ubora wake, hana shida.
Asante. Naam, hizo ni cheche za mashabiki wa pande zote mbili, Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africans kuelekea mechi yao ya tarehe 8. Kama walivyoona, kila mmoja amejimombafai kuelekea mechi hiyo. Vile vile kila mmoja ameyasema ya kutosha sana. Tukutane Estadio de Benjamin Mkapa saa 1:15 jioni.